Ni video ambayo imesambazwa mitandaoni ikimwonyesha raia akimvamia afisa wa polisi kwa ngumi na mateke maeneo ya Kasarani. Kwa mujibu wa taarifa za polisi, gari la abiria lilijaribu kupiga U-turn barabarani na kuzuia magari mengine, ndiposa afisa huyo wa polisi akaenda kumwajibisha dereva wa gari. Polisi aliingia ndani ya gari na kukaa kwenye kiti cha mbele karibu na dereva na kumwamuru aendeshe gari hadi kituo cha polisi. Walipofika mkabala na duka la ujumla la Quickmart, hapo ndipo purukushani ikaanza. Dereva wa gari alichomoa kisu aina ya soda alichokificha chini ya kiti, na hali hii ikapelekea afisa huyo wa polisi kushuka kwenye gari haraka upesi ili kuokoa maisha yake. Dereva huyu alimfuata afisa wa polisi na kumvamia kwa mangumi na mateke na kupelekea afisa huyu kuanguka kwenye mtaro. Taarifa za polisi zinaendelea kusema ya kuwa afisa huyu wa trafiki kwa majina Jacob Ogendo alipoteza batari ya simu ya mkononi. Afisa huyu aliokolewa na wananchi na kupelekwa kwenye kituo cha afya cha Crest View Mother and Child Wellness Kasarani ili kupata huduma za kimatibabu na kuhamishwa katika hospitali ya Mama Lucy kwa huduma zaidi za matibabu. Mshukiwa mmoja aitwaye Peter Kiragu ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi, huku ripoti hizo zikisema kuwa dereva wa gari hilo anasakwa na maafisa wa polisi. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.